Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Bana, karibu sana na leo niko na DJ Fetty, exclusive interview unaipokea kupitia Ayo TV. Mimi kwa mara ya kwanza na DJ Fetty. Safi, tuko kwa ajili ya Darasa, ameachilia midundo mitatu mikali na wote imeeleweka.
By the way, music is in me. That's why I'm here.
Kipi unazungumzia kwa hizi ngoma ulizosikiliza?
Ah, noma. Nikisema noma namaanisha kwa ukubwa wa noma kweli. Kwa sababu Darasa amekuja na video tatu. Nilikuja kwa sababu Darasa namkubali, anajua namkubali, na simkubali kwa sababu namjua, no, kwa sababu kazi zake zilizopita nimekuwa nikimsupport muda mrefu tangu wakati anaanza kuingia kwenye game kwa ukubwa, yani so siwezi kusema kuanzia udogo, lakini kwa ukubwa nimemsupport sana kwa sababu kazi zake ni nzuri. So sikusita kuja kusikiliza kazi zake hizi za leo, na kiukweli hajaniangusha hata kidogo. Trust me. Na wewe unanisikiliza, you will tell me kabisa. Utanitumia comment ukaniambia Fetty, kweli ulimaanisha ulichokisema. Hajaniangusha hata video moja. Cha msingi niseme tu amerudi tena upya zaidi ya muziki na ngoma zingine zilizopita.
Kati ya hizo ipi imekuwa ni best kwako zaidi?
Namba 3 ambayo inaitwa Relax. Relax. Bonge moja la ngoma kwa sababu kwanza namba 1 niseme katika nyimbo tatu mbili nimezikubali. Leo nimeikubali ambayo amefanya na Jux. Ina chorus kali sana, ina bridge kali sana, ina uandishi mzuri. Lakini ukiniambia ngoma gani kati ya hizi tatu, nitachagua namba 3 ambayo ni Relax, kwa sababu ameonesha ufundi wote kwenye kuandika. Alafu ni track ambayo trust me itashika haraka kwa sababu uandishi wake ni mwepesi mtu kuushika. Na si mwepesi tu, wanasema it's catchy. Yaani ukiusikiliza it comes hapa. So kati ya ngoma zote alizoziachia leo, Relax is my best.
Sawa, mimi nirudi kwako jingine. Mtu leo amekuona hapa na atajiuliza kuonagi sana kwenye red carpet za wasanii. Umejizuia wewe mwenyewe, ualikwi ama ni nini?
No, sijajizuia, sialikwi. Siwezi kualikwa alafu nisiende kwa sababu it's a disrespect. Mi kama Darasa amenifuata mpaka nyumbani on Friday. Amenifuata mpaka nyumbani usiku. So saa ingine unaweza kuwa na mambo mengine kufanya, lakini ukiangalia mtu amejitoa kiasi gani, okay, nijichukulia mimi, kunikumbuka mimi siko kwenye media mwaka wa 4 sasa hivi, lakini kwa nini Darasa amenitafuta? So ni kitu ambacho nimekichukulia ukubwa kwamba huyu mtu amenitafuta mimi, ana sababu zake za kunitafuta. Mimi siko kwenye media kwa miaka 4. So ana sababu zake za kwa nini amenitafuta, kwa nini nisiende. Amekuja paka kwangu. Uwepo wangu hapa inawezekana ukamuongezea kitu, lakini hata kama hautamuongezea, mimi ni mshukuru kwa hilo. So sehemu zingine sijaalikwa, na ningekuwa naalikwa ningeenda, lakini hapa ndo nimealikwa na nimeona is the right place kwenda na nimekuja. Yeah.
Umepanic, umepanic. Relax. Pumzika kwenye kiti, kibidi pata drinks, relax. Umepanic, eh? Umepanic, eh? Relax. Relax. This is not what you think, shughuli bado mbichi, relax.